Nyinyi ni wachawi. Acha, usimnyweshe.
Samahani, kwani we ni nani? Shoga yangu, hichi ninachokuambia sasa hivi nina uhakika nacho. Nimeota ndoto natandikwa na fimbo vibaya mno, alafu mbaya zaidi,
Wacha.
Mtaalamu,
Zungumza.
ni kweli nimefanya vyote ulivyoniambia, lakini bado sioni matokeo. Bado naona wana furaha, bado naona wana amani, na mimi ile furaha yao ndio inayonichukiza mimi. Mimi ninachotaka, nataka waachane. Mimi ninachotaka, nataka mdogo wangu atoke kwa ule mwanaume.
Bora nilivyokuona, maana nina ujumbe nataka umpelekee Salma. Mwambie Salma aache uchawi. Ni mtoto mdogo lakini mchawi kama kitu gani? Sio kaurisia wapi yule? Yaani ni mchawi. Hebu mwambie aache, mwambie Selina amesema uache uchawi.
mchawi amekulogea kizazi chako, amekulogea baba, amekulogea mama, au amekulogea mume, au mlikutana kwenye uchawi huko mkiwa mnawanga pamoja mkazidiana kete. Lazima mchawi amjue mchawi mwenzie. Alafu sikiliza.
Hebu nielewe basi Salma. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe Salma.
Upendo umezidi maneno, mbona nitakonda kwa wivu. Sayari, sayari, sayari yangu, sayari, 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 sayari. Sema kama kuna joto ni mpepe, nikimuuzi natemana mate anichape.
Hapana, usiniblock tena Salma, usiblock namba hii pia. Salma, siwezi. Hebu naomba basi tupange muda tuweze kuonana tafadhali. Hebu nielewe basi Salma. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe Salma.
Sayari, my only anchor. Sayari, sayari,
Boka. Hivi ndio ambao ulikuwa unaniambia kila siku unanipenda? Ndio ambao ulikuwa unaniita majina mazuri kila siku Boka? Ndio ambao ulikuwa unakesha unapiga goti kwa kuniombea Boka? Boka. Yaani umenichoka kiasi hicho mpaka nafikia tu unanidhalilisha kwa wanawake zako. Unanisema vibaya mimi kwa wanawake zako Boka. Nimekukosea nini kikubwa mpaka inafikia tu unaamua kunidhalilisha kwa wanawake zako? Hii inafikia tu mpaka unanisema vibaya mimi kwa wanawake zako Boka. Sawa, mimi sio mzuri. Mimi sivutii. Wamenizidi kwa kila kitu Boka. Lakini kumbuka mimi ni mke wako. Mimi ni mke wa ndoa Boka.
sayari.
Hupaswi mimi kunidhalilisha kwa malaya zako Boka. Boka. Mimi ni mkeo. Tena ni mke wa ndoa Boka.
Tosha Boka.
Sayari, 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 Sayari.
Kulikoni mwenzetu? Mbona umelia umekuwa mwekundu kama albino? Nini kimetokea tena huko?
Dada, kwa sasa nipo tayari. Naomba niunganishe na rafiki yako yote yule wa kiume. Moyo wangu unauma. Moyo wangu unaumia sana dada. Yaani Boka imefikia sehemu ananikandia mimi kwa wanawake zake. Imefikia sehemu ananisema mimi vibaya dada. Nimeumia. Nimeumia sana dada yangu. Namchukia sana Boka.
Sasa mdogo wangu, hayo maneno ulitakiwa uyaseme tangu mwanzo. Hayo maneno ndio ya kishujaa. Ulitakiwa uamue tangu mwanzo. Ungelikuwa umenisikiliza mimi mdogo wangu tangu mwanzo, usingefikia kutembea unalia, usingefikia kutembea hauna furaha. Ulitakiwa uamue hivi tangu mwanzo, ungembadilisha Boka. Lakini kwa sababu ulichagua machozi kumlilia, kumuona yeye ndio mwanaume wa pekee, bila yeye huwezi kuishi, kakufikisha hapo ulipofika. Lakini mdogo wangu, faraja yako ipo. Na faraja yako ni Fredi. Si unamkumbuka Fredi? Fredi alikupenda sana. Lakini mwisho ukajichanganya, ukaenda kuchukua si na Boka wako, si walikupa nini? Ukamwacha Fredi ukaenda kwa Boka. Mwisho wa siku umeambulia machozi mdogo wangu. Lakini kwa sababu sasa hivi umeamua mdogo wangu, mimi niko hapa kukusaidia wewe kupata faraja. Na kwa kuwa umeshafika mdogo wangu, hatuna muda wa kupoteza. Ni simu moja tu kwa Fredi. Ungekuwa umenisikiliza mimi, sasa hivi ungekuwa na furaha. Si unamkumbuka Fredi? Fredi yule aliyekuwa anakupenda, mwenye pesa zake, mwenye thamani yake, ukaja ukatapeliwa na wewe tapeli wako Boka ukaondoka. Bado Fredi anakupenda. Fredi ndio kila kitu kwake. Yaani mpaka sasa hivi mtoto watu alikuwa anakaa analia kwa ajili yako. Sasa nikimpigia simu moja tu, mdogo wangu, furaha yako ipo kwa Fredi. Subiri.
My only anchor, Sayari.
Unalia kwa ajili ya huyo Boka. Halo Fredi.
Jamila vipi?
Poa. Za siku.
Safi.
Bwana, na surprise yako.
Ipi tena?
Nilikuwa nataka kukutanisha na mdogo wangu.
Mdogo wako yupi?
Mwajabu.
Mwajabu huyu mdogo wako huyu Mwajabu?
Mdogo wangu Mwajabu amekuja hapa na kuambia. Huko kumekuwa kama pilipili. Lakini amekuja hapa nikamwambia usijali, yuko Fredi. Kwa hiyo yuko mwenyewe ametaka mwenyewe kukutana na wewe. Na amesema sasa hivi yuko tayari kwa chochote utakachokitaka wewe.
Sawa, ni lini sasa, ni saa ngapi sasa tunakutana?
Wewe usijali. Jambo liko kwangu. Si wewe mwenyewe si unaniamini? Nitakupigia baadaye. Nitakwambia wapi pa kukutana.
Basi sawa, nitashukuru, nitafurahi sana.
Poa, baadaye basi kidogo.
Sawa sawa.
Sayari.
Sasa Mwajabu mdogo wangu, ni kipindi chako cha kutengeneza furaha pamoja na maisha. Fredi anakupenda, alafu Fredi ana pesa. Vyote viwili viko kwa Fredi. Utapata furaha, utapata maisha. Utulie na Fredi. Sio kwamba mdogo wangu unakuwa huku huku, a. Nataka huyo Fredi ukimpata sasa hivi utulie naye. Usije ukajua kwamba ukiwa na Fredi utakuwa na huyu. Hata huyo Boka wako. Utakiwa kumchanganya na Fredi. Sasa hivi Fredi na wewe, wewe na Fredi. Fredi atakutengenezea maisha na Fredi atakutengenezea furaha. Huyo ndio mwanaume unatakiwa uwe naye. Achana na huyo ambaye anakufanya unakuwa kama unaweka pilipili kila saa machoni. Sio kama unielewa. Fredi na wewe, wewe na Fredi. Maisha yako mdogo wangu yanaenda kubadilika. Sitaki kukuona uko unalialia hivi. Kwanza nyamaza. Achana na huyo malaya, acha azurure na dunia. Utamfundisha. Tuende zetu ndani.
Sayari, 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 Sayari. Yeah.
Boka, samahani, naomba kuonana na wewe.
Kuonana na mimi Salma, ni wapi? Tuonane wapi?
Boka, sehemu yote iliyojificha lakini isiwe chumbani.
Sawa. Na ni saa ngapi?
Tufanye saa 6 kamili.
Sawa.
Sawa, asante.
Sayari, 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 sayari yangu.
Nimekuchelewesha.
Ah, hamna. Mimi mwenyewe nimefika sasa hivi tu hapa. Unajua nimepaki gari hapo, barabara gari haipiti, nikaamua nishuke taratibu hapo.
Sawa, nimemleta.
Sawa, nitafurahi.
Sasa niwaache mimi nikaendelee na shughuli zangu.
Basi sawa, hamna shida, nitakupigia simu baadaye.
Tutawasiliana. Majabu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Basi kuna sehemu nataka twende tukae tuzungumze, then tutarudi. Nataka tuende sehemu tukakae tupige pige story, then baadaye nitakurudisha. Sawa?
Sawa, hamna shida. Ila naomba tusiende mbali.
Hamna shida. Wewe tu unapopapenda, kama utaridhika popote mimi ni sawa tu, ili mradi tupate sehemu tulivu tuzungumze. Sawa?
Sayari, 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 sayari yangu.